Mtazamaji, video unayoiona ni mwanaume mmoja ambaye ni miongoni mwa watu ambao wanajihusisha na vitendo vya ushoga. Katika video hii kama unavyoona, yuko katika mikono ya wananchi wakimhoji maswali kadha wa kadha. Hii ni miongoni mwa hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa na jamii kupiga vita na kupinga vitendo hivi.
Penda kufanya, sipendi kufanya, inatokea tu. Sipendi mimi kufanya.
Unasema umeanza mwaka wakati uko darasa ngapi?
Darasa la 4.
Darasa la 4.
Na nilifanyiwa tu, sio kama nilihiari kufanya mwenyewe. Nilifanyiwa kinguvu. Leo nilikuwa napita maeneo ya Pepsi, huyu anamfahamu jamaa aliyenifanyia. Akasema yeye ni sungusungu.
Nataka nimuulize swali dogo sana. Unataka tuoneshe huyo sehemu na mliokwenda kufanyia?
Nyumba nani pale Amen. Huyu anamfahamu. Huyu mwenye kofia anamfahamu.
Huyu haina shida. Wewe mwenyewe unatoa maelezo. Wewe mtu tukienda kuonga pale hodi yupo ndani.
Wewe mwenyewe. Tuliingia mwe ndani akaniingiza yeye mwenyewe.
Naenda kuonyesha chumba chake.
Leo.
Muda ule wakati ninakuja yaani mimi nilikuwa nakuja barabarani hivyo haona nini ndio nikawa nimekimbilia chooni.
Yaani tuulize.
ndio
Ndio maana
wewe ulikuwa umetoka kwenye tukio au ndio unaenda amekuita unaenda au ndio?
Yaani mimi siitwagi na mtu, inatokea tu hii hali mjomba. Mimi siitwi na mtu.
Leo hii ulikuwa unatoka kwenye tukio au unaenda kwenye tukio?
Nilikuwa nimetoka sasa. Akaniambia.
Kwa hiyo hapo ulipo nikuulize swali. Umeoga?
Ngoja swali.
Hujaoga?
Hilo swala cha nani? Ehe. Umetoka huyo ni huyo Edward.
Sio Edward.
Ni yule mwembamba.
Yaani ameni hapo. Huyo brother mwenyewe. Umesikia brother? Sisemi uongo. Mbele ya Mungu tena. Mimi sisemi
Amekupa hela shilingi ngapi?
Yaani jinsi
Amekupa hela shilingi ngapi?
Dada. Mimi jinsi alivyonikuta akasema ni sungusungu. Mimi nikasema brother, mimi naomba tu nisamee hii hali.
Hizi nguo amekupa nani?
Hizi nguo. Hizi nguo nilitoka nazo nyumbani.
Wewe mwanamke.
Wewe ni mwanamke ni mwanaume?
No, mimi ni mwanaume, ndio maana nasema.
Hizi nguo umetoka
nazo wapi?
Ndio maana nasema.
Sikia Alex Bonge hapa aje hapa.
Ndio maana nasema.
Nitoe simu yangu nipigie Alex Bonge.
Kama nisikilize brother.
Nisikilize aje kukuta hivi Alex Bonge.
Wanaume tunakuaga hivi leo.
Ndio maana nasema hii hali sio kwamba mimi.
Unasema nini wewe?
Unasema nini wewe?
Unasema nini?
Nampigia tumbo.
Wewe umetoka nyumbani, umevaa hizi nguo, umeenda kule umefanya Alikuwa Achapata wasungusungu wewe.
baba yako. Vitu mpigie baba yako.
Sisemi uongo.
Vitatu vya
Sisemi uongo.
Yaani huyu
Nilifungwa miaka 30 jela. Kesi ambayo nilihukumiwa ya ushoga, lakini kwa injili aliyonipigia babangu Mbarikiwa Mwakipesile, nishai kusali makanisa yote. Kwa kweli baba ndio mnaye. Yaani Mungu wa mbinguni aliyowapa huyu baba mshikilie, mtumie sawa sawa.
Komando wa imani Mbarikiwa Mwakipesile, kwanza nikupe saluti baba, kwa sababu umethubutu kufanya mambo ambayo watangulizi wako wameshindwa. Alijaribu Askofu Kakobe, lakini baada ya kukutana na vitisho kama hivi akaacha. Umeitafsiri Biblia kwa namna ambayo ilitakiwa itafsiriwe. Umeleta heshima ya Biblia iliyokuwa imepotezwa na wahubiri matapeli. Kupitia maisha yako umeifanya Biblia kisiwe ni kitabu cha historia, bali ni maisha yaliyo hai. Umeifanya Biblia kisiwe ni kitabu cha matapeli kupigia hela, bali ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Saluti, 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 twende kazi. Mwachie Mbarikiwa, wewe, mwachieni, mwachie mtu wa Mungu, mwachie kweli, mwachieni, mwachie anakosa huyo, mwachie kweli, mwachieni, mwachie anakosa huyo, mwachie, mwachieni huyo, mwachieni huyo mtu wa Mungu, mwachieni, Mbarikiwa amekosa nini? Mbarikiwa, mwachie, mwachieni. Hauko.
Lake ni kuwafanya majambazi kuacha ujambazi? Hapana. Na walevi wote kuacha ulevi wao? Au kosa lake ni kuwafanya wenye dhambi kuacha dhambi? Hapana, hapana. Au kosa lake ni kuipinga dhuluma Tanzania? Hapana. Au kosa lake ni kuwatetea wanaonewa? Nakataa. Au kosa lake ni kudai haki itawale Tanzania? Sio kosa hilo. Au kosa lake ni kutaka viongozi watende haki? Hapana.
Nimefika mahali hapa nilikuwa sijui kuomba, lakini nashangaa tunaongozwa, tunaanza kuomba.
Naam.
Hata ile hali ambayo nitoka nayo Kyela nashangaa inafunga yenyewe.
Amen.
Maana mimi nilikuwa siwezi, yani nikifika hapa yani nakuwa na mambo yangu tu kichwani kichwani.
Mambo gani kwa mfano?
Yaani kuna nimesema madhabahu na mimi nifunguke. Kuna vitu ambavyo mimi yani vile vitu ambavyo vinakufanya wewe uwe kama ni mtoto wa kike unakuwa na hisia hisia.
Amen. Naam.
Ehe. Yaani unakuwa na kitu kama unampenda mtu.
Naam.
Lakini nilipofika mahali hapa nikashangaa
Unampenda mdada?
kupenda mdada siwezi kumpenda mdada.
Naam.
Tangia nimeingia kwenye mlango ule, tangia siku ile nikashangaa kuna kitu nimefunga papo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa mahali hapa.
Naam.
Mbarikiwe babangu, Mungu wa mbinguni ambariki sana.
Amen.
Maana kama siku aliongea pale kwenye TV alisema ni watu wachache kutuchukua watu kama sisi kukaa naye kweli. Yaani mtu anaruhusu kabisa, anasema namchukua fulani nikae naye. Ni vigumu. Na mimi namshukuru Mungu wa mbinguni nimepata kubadilika sasa hivi.
Naam.
Kwa namshukuru Mungu nabadilika taratibu jinsi za ibada za hapo zinapoendelea.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu wa mahali hapa kupitia mtumishi wake Mbarikiwa Mwakipesile.
Naam.
Kwa hiyo nawashukuru sana na waumini wa hapa. Najua mnaniombea.
Naam.
Mungu wa mbinguni aendelee kunibadilisha na mimi nashukuru Mungu nabadilika.
Amen. Naam.
Kwa hiyo naona hata hisia zangu hizo zinafunga sasa hivi. Maana mimi nikimwona mtu hivi lazima nikamwambia ukweli hapo hapo. Kwamba bwana mimi nakupenda.
Amen.
Yaani namwambia live.
Unamwambia mdada kwamba
Namwambia mwanaume, namwambiaje mdada mimi nakupenda na siwezi kuishi bila wewe.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa mahali hapa. Amenibadilisha sana.
Amen.
Namshukuru sana. Kwa injili anayochapa babangu Mbarikiwa Mwakipesile. Hata kama watu wengine wanamuona ni mtu anawatukana, anawakashifu. Ninachomshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa babangu Mbarikiwa Mwakipesile.
Naam.
Ni mtu ambaye anasema ukweli.
Naam.
Ni mtu ambaye anajenga kilichobomoka, anakijenga kikaa katika njia.
Naam.
Kwa hiyo mimi kusema ukweli, kwa gerezani tulikuwa watu watatu. Nafikiri aliongea pale alisema kuna kijana anaitwa Hamidu alifanyiwa operation. Sisi tulikuwa watu watatu, tulikuwa tumetengwa sehemu moja. Lakini baba kwa moyo wake Mbarikiwa Mwakipesile alisema hao watu nataka kukaa nao semina. Lazima ipo njia ya kuwafungua watu. Kwa hiyo mimi kiujumla namshukuru sana Mungu wa mahali hapa amepata kunifungua. Namshukuru sana babangu Mbarikiwa Mwakipesile, Mungu wa mbinguni amkumbuke na amsaidie sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ndio hivyo watu wa Mungu, mbarikiwe na Jehova.
Amen. Barikiwa nawe pia. Amen.